Mtu anasema ati matanga ni ya Wajaluo, tuachie Wajaluo. You are stupid, nonsense, article. Fikiria, kili ni kumbafu. Hii mambo ya ukabila ndio hatutaki katika nchi yetu ya Kenya. Lazima mtu ukiongea ukuwe na hapa. Acha tu kuongea juu unaongea. Wacha kuongea juu ni kama unaongea kuna watu sijui wangenyambwa tu kwa choo wakufa. Mama yenu angeyafanya abortion. Kuna watu hawafikirii Kenya. Kwa nini mlizaliwa siku gani nyinyi? Mungefanywa nyinyi ndio takataka, mungefanywa abortion mtoke. Hamuna maana. Watu wako kwa huzuni, wanaandamana kwa sababu ya justice. Killing judiciary imejaa kila mahali. Na ile MOU yenye Ruto alisaini na Raila Odinga walisema abduction ipungue, killing judiciary ipungue, imeongezeka zaidi. Hii mkataba sijui baba anangojea nini kutoka kwa hii mkataba. Ni nini mnangojea watu wa ODM? Mtoke kwa hii mkataba. Watu wa UDA wale walikuwa kwa chama ya UDA wana resign, wanatoka. Kwa sababu wameshajua hii ni kubaya. Kama sijui ni Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro ndiye alikuwa na mdomo sana. Ametoka amesema hata ukifanya nini 2027 unaenda nyumbani. Na hakuna mtu alikuwa na mdomo kama Kimani Ichung'wah. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ndiye alikuwa mstari wa mbele kutetea hii serikali baada ya Kondani. Kwa sababu ameona mahali anatoka ni kubaya. Akiendelea kusupport hii serikali ataoshwa, ataenda nyumbani hata kama ni mchapakazi. 2027 ukikuja na lembo iko na wheelbarrow, nembo yako ikuwa na wheelbarrow 2027 utatuambia hiyo wheelbarrow imetusaidia nini? Before uanze kutuuzia sera, utuambie sera za party leader wako zenye aliuza, alifanya. Alisema judiciary killing haitakuwa.
Mambo ya kuanza kuarrest wa Kongo na Sudanese na kabila zingine ati wanauza kahawa. Laumu wale watu wanakunywa kahawa ndio wanatupa hizo vitu. Mimi nikikuja nikuuzie machungwa, nitakufuatilia nijue magomba unaweka wapi. Nitakufuatilia nijue ati hii machungwa venye umetoa hiyo magomba ya juu umeweka wapi. Geoffrey Mosiria, hiyo ujinga fanyanga tu uko town, lakini ile siku itakudanganya. Ukuja hapa Jacaranda ama Soweto, ile mbio utatoka. Wachana na Wasudanese, wachana na Waburundi, wachana na Wakongo, wafanye kazi yao. Kwa sababu ukianza kushika hao watu wa Kongo na nchi yetu ya Kenya ni nchi huru. Kuna Waluya, kuna Wakenya pia wako Kongo, kuna Wakenya wako Sudanese, kuna Wakongo wako Burundi, Wakenya wako Burundi, kuna madiaspora wale wameenda nje kufanya kazi. Wachana na kabila za kutoka nje. Kenya ni nchi huru na Mosiria, Wakenya uwekangi pingo. Ndio nimeona Mosiria the first round anawekea Wakongo pingo. Mbona uwekangi kwa Wakenya pingo? Mosiria, Mosiria, hiyo kichwa yako ndogo kama shindano hiyo. Mosiria, Mosiria, Mosiria.
Wajaluo na Waluo waende wangoje Wakikuyu Thika Road. Sisi Waluo hatupiganangi. Sema wewe. Hata Wajaluo hakuna mtu anapenda vita. Unaongea hivyo juu kwa sababu hujatahiriwa, haujui maana ya vita. Mimi nikikutana na wewe nitakutahiri. Ujue uchungu ya kisu. Sikudanganyi. Mtu mwenye anatamani vita kila wakati ni mtu hajatahiriwa. Kehe, kipi?
Angalia kamera.
Mtu mwenye ametahiriwa hawezi kula kila wakati anaongea vita.
Ongea 1 hour.
Kwani hauna point nyingine wewe Gaucho? Hauna point nyingine? Kila saa ni vita, kila saa ni vita, kila saa ni vita. Kila saa unagonganisha Mluya na Mjaluo, unagonganisha Mkikuyu na Mnandi. Hawa Wakikuyu wako na kura. Na hata kama umenunuliwa wewe ndio spokesman wa serikali, my friend, ile wakati utaonekana hivi live na Gen Z, serikali haitakuwa. Kama utakulwa matako wewe, kama utakulwa matako Gaucho. Mimi Nuru Okanga ninakwambia, na mimi naongea nikijua serikali hizi vitu Gaucho anafanya, hata nyinyi mnajua ni mbaya. Ni mbaya, sio mzuri. Mtu hawezi simama kwa kamera kila wakati na vita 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 vita. Kwani nani hajui kupigana? 207 Gaucho alikuwa wapi? Kuna watu walipoteza wazazi, Kuna watu walipoteza mali zao, kuna watu walipoteza mashamba. Kuna mtu akisikia kupigana anakimbia anaenda, lakini mtu mzima, mtu ako na akili. Sijui wewe Gaucho, wewe uko na mtoto kweli? Wewe umetairi? Wewe umetairi Gaucho? Nataka hii ni onyo kwa serikali, hata mkinikujia mkuje, ni onyo. Msiporekebisha Gaucho tutamrekebisha, siwadanganyi. Inaweza kuwa sisi hatuwezi ruhusu mtu mmoja alete vita kwa jamii zote Kenya. Hatuwezi, hatuwezi. Mimi kama Nuru Okanga siwezi kubali mtu mmoja kwa sababu ya kupewa handout ya 50,000 na anatoa 10,000 anapea vijana waende wapige youth wenzao, na wana demand, wanaenda maandamano juu ya mtu kutoka nini Siaya, mtu kutoka Nyanza ndiye ameuliwa, ndio tunaandamania, na mwingine anapewa 1,000 kuja. Mimi sijaona mzazi mjinga, mzazi takataka, mzazi ng'ombe kama huyu mzazi wa Albert. Wakenya wamesimama na huyu mzazi wa Albert wakachanga 10 million. Hakuongea kitu yoyote. Ile kitu huyu mzazi aliongea, alisema ya kwamba ati sasa hata mkinichangia pesa mtoto wangu atafufuka. Nimepata 10 million, mtoto atafufuka. Ati Ruto kumpigia simu, anakuja kwa media kushukuru Ruto, kusema ati mimi nashukuru Ruto kuchukua huyu mtoto kuwa yake, ati amenitumia 2 million. Huyu mzazi ni mjinga kiwango gani? Mimi sijaona mzazi anafurahia kifo ya mtoto wake. Ni kama Albert amekufa, huyu mzazi.